Moja kati ya story ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii inamhusisha Tanzania Sweetheart na mzungumzia Wema Sepetu, moja kati ya warembo ambao wanasumbua sana hapa Bongo, na aliwahi pia kuwa Miss Tanzania mwaka 2006. So amejikuta kwenye heka heka na majibizano ya hapa na pale na mashabiki zake katika mtandao wa Instagram baada ya kuposti vitu ambavyo pengine vinaonyesha kusupport movement ambazo zinafanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan na vitu vingine kama hivyo. As everybody knows kwamba ni Wema ni mtu ambaye ana support sana Chama cha Mapinduzi, lakini ana support serikali ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. So aliweza kuposti kwamba yani ni kitu ambacho alimaanisha kwamba hakuna yeyote ambaye alithubutu kuandamana siku ambayo ilikuwa ni ya uhuru ambayo ni ya tarehe 9 mwezi huu wa Disemba. Kwa hiyo yeye alikuwa amepongeza kile ambacho kimefanywa na of course alikuwa na nia njema kabisa ya kupongeza serikali yake, lakini kilichokuja kutokea ni kwenye comment baadhi nyingi tuseme ya comments ziliweza kuwa na matusi na nini, zikimzungumzia in a negative way kwamba oh, hauna kizazi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ikawa ni shida kwa upande wake. Kwa hiyo akaweza kuandika kwenye Instagram page yake kwamba mnanitukana sana, kwa nini, nimefanya kosa gani na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo watu wakaendelea pia kumtukana, lakini post yake ya mwisho kwenye Insta story yake aliweza kuzungumzia aliweza kusema naye kuchimba mkwara kwamba bwana kama mbwai mbwai, mimi mwenyewe pia maneno nishazoea, hamjaanza kunisema leo juzi wala jana. Kwa hiyo mimi nishazoea na niko tayari kwa lolote. Kwa hiyo maneno yenu ndo ananikomaza zaidi ili kuweza kufanya kile ambacho mwenyewe nakipenda na nini, lakini hamtonizuia kuweza kusupport serikali yangu. Ikumbukwe tu Wema Sepetu yuko nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya mapumziko. Aliondoka mnamo Disemba 7 nafikiri kuelekea nchini South Africa kwa sababu pia kulikuwa kuna hatarisho la kiusalama hapa nchini Tanzania. Ikumbukwe tu hata Juma Lokole na baadhi ya mastaa wako huko nchi za ughaibuni ili kuweza kujipumzisha na vitu vingine kama hivyo. Una maoni gani juu ya sakata hili la Wema Sepetu? Drop your comment, lakini kitu muhimu ni kutu subscribe pamoja na kulike pamoja na kuweka comment yako hapo chini. Ni NTV.